Ni huko mbali kabisa ambapo unapatikana mto wa majini. Ni mto ambao mauaji ya kikatili na ya kutisha ishafanyikaga pande hizo. Kwa hiyo kwa sasa ni kama kuna laana fulani hivi kutokana na roho za watu kuweza kupotea sehemu hiyo. Na kila mtu ambaye anatembelea pande hizo lazima apoteze maisha. Na serikali kwa kutambua hilo basi wakaamua kuweka katazo la mtu yote yule hakuna kuingia sehemu hiyo. Roho za wafu na majini ndo sehemu yake ya kujidai hapa. Mara kuna gari moja hivi naiona inakuja pande hizi hapa. Njemba mbili zinashuka kwenye hili hapa gari. Hawapo wawili ni ndugu, yaani mtu na mdogo wake. Huyo hapa mdogo anaitwa John na huyo hapa mkubwa anaitwa Tony. John ndo ambaye alimshawishi kakake waje pande hizi hapa ambapo anapatikana mto mwekundu kuja kuvua samaki. Na kwenye gari wamebeba vifaa vyote ambavyo vinatakikika katika kuvua samaki. Mavazi, kifaa cha kuwekea samaki na ndoano kwa ajili ya kuvulia samaki. Wakacheki kwenye ramani wakajua mto unapatikana upande gani katika ile hapa eneo. Wakawa wanaelekea huko ambapo unapatikana mto wa majini. Inasemekana kuna samaki wengi ni balaa. Yaani kama utabahatika kwenda kuvua samaki, basi utafurahi kwa raha zako peke yako. Maana ni kama vile kuna gara la samaki lipo huko. Lakini shida yake ni moja tu, ukifika huko unaanza kuwindwa na roho za wafu pamoja na majini ambayo yana kiu ya damu. John anamwambia kakake kwamba tukipata hizo fishi kiasi tunaweka kitoweo na nyingine tunaenda kuuza tunapata keshi. Alafu ile makambale makubwa makubwa naenda kumpatia dedeto Shilole shishi. Ili siku tukiwa hatuna hela ya msosi tunaenda kula ukoko bila fyoko fyoko. Hapo unaonaje bro? Sitakuwa eko. Bro wake anasema da, ndugu yangu umefikiria mbali kweli, wewe una akili. Na hivi hapa ndio vitu vya kujadili. Na huko ambapo tunaenda tukikutana na mtu akaanza kutusumbua tunapiga kabali tunanyang'anya mali. Si hatupendi watu ambao wana mdomo mdomo kama madalali. Tony hajui kama eneo hili hapo watu hawaruhusiwi kuweza kufika. Lakini mdogo wake John anajua kila kitu kwa sababu yeye ni mvuvi ambaye amekubuu. Mvuvi wa kitambo. Kwa hiyo karibia kila maeneo anajua utaratibu wake. Lakini yeye haogopi wala kuhamaki. Anajiamini kwa sababu anajua hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kuwashtaki. Saluti kwa wavuvi na sio wavivu. Hii hapa ndo kazi ambayo inafanya uweze kusurvive. Ukiwadisi una lako jambo ama wivu. Hapa ni kazi kazi, hakuna uchovu. Kuda deki. Mbele unaona kuna gari limepaki. Mtu akizingua na mkanga ka samaki na kumla kama mshikaki. Hawajui ni gari ya nani, ya Hamisi ama ya Jaki. Wakaisi labda itakuwa ni gari ya maliasili. Wakaisogelea bila kuogopa wala kujali. Wanatazama huku na kule, mambo shwari. Wanachungulia, wanaangalia, wamuoni dereva wala abiria. Kuna vitu vitu tu vya kuvulia samaki na kubebea samaki. Kuna mabegi pia, lakini sijui ndani yake kuna nini. Ile wanaangalia kwa uzuri wanakuta kuna risasi zimeanguka hapa chini. John anafungua ili hapa dobwana la kuwekea samaki. Ndani anakuta kuna samaki wameoza mpaka wanatoa wadudu. Harufu ni kali mpaka inawachefua. Ilibaki kidogo tu waanze kutapika. Wakaanza kuondoka wakielekea huko ambapo unapatikana mto wa majini. Mambo tayari yameshaanza kuharibika, ni kama vile wanagundu. Hapa majini kazi yao tu ni kufanya mautundu. Wanafika mbele wanakutana na tangazo ambalo linasema kwamba mtu yeyote yule haruhusiwi kuendelea kuingia huko ndani. Maana huko ndipo ambapo unapatikana huo mto wa majini. Kwa hiyo ukiingia huko maisha yako yanakuwa matatani, hatarini. Ukisema tu uvuke kwenye hiki hapa kizuizi ambacho amekiweka, basi kwenu kesho asubuhi wanafunga maturubai. Hii ni hatari. Haki ya Mungu halai. Yerosu bai. Tony tayari ameshashikwa na hoga. Anaogopa kuendelea na safari ya kuelekea huko kwenye huo mto. Anasema kama vipi bora turudi tu, si unaona anakatazia huko ndani kuingia. John akavuka na kaka yake akafuata nyuma. Kitakachowakuta ni unyama na waonea mpaka huruma. Mara Tony akaanza kusikia minong'ono ya mtu akiwa anamnong'oneza, lakini mtu huyo hapo haonekani. Anashangaa nini tena hiki? Majini tayari ameshaanza kuparalyze ufahamu wa Tony kwa raha zake peke yake. Na kila sehemu ambapo anapita wanakuwa wanaonekana na satellite za majini kwa sababu majini yamefunga satellite pande zote hizi. Tony anatupa jicho mbele, anashangaa muone mdogo wake. Ile shangaa shangaa yake tayari imeshamponza. Akaanza kutetemeka kwa sababu mazingira yametulia, yapo tuli. Akawa anaita John. Kumbe John wala hakuwa mbali, akawa amesikia na kuitika. Nyuma yake Tony kuna mwanamke anaonekana akiwa anakatiza, lakini wala hakuweza kumuona. Akabaki tu anajiuliza, mbona ya mambo ambayo nakutana nayo huku ni kama miujiza au macho yangu yana makengeza. Wakaungana tena na ndugu yake wakaanza kuendelea na safari. Lakini mdau hapa wengi limemjaa na geuka geuka tu kama vile mpumbavu. Umemtoka hata ule ushupavu. Kwa upande wa John mambo ni shwari kabisa. Hakuna mauzauzo yote yale ambayo amekutana nayo hadi sasa. Tony anapiga jicho anakutana na kidubwana fulani hivi kama kimdoli kipo hapa chini. Anakiokota na kukiangalia kwa uzuri, anagundua kumbe kweli ni kimdoli. Anasema wewe dogo, kuna kidubwana nimekiokota hapa, hebu kiangalie. John akakasirika baada ya kuona kakake anaongea mno kama dalali. Yaani kila kitu ambacho anakutana nacho lazima aanze kuanzishia mada kama mdada. Anajiuliza au leo amekunywa ngada. Ila hapana, huu utakuwa amepiga wida. John anasema oya bro, kama vipi basi chukua hii hapa funguo rudi na gari nyumbani, mimi nitakutana nayo. Maana anavyohisi unaendelea tu kunikelakela tu. Wewe kila mtu unapiga popwampwa. John akaendelea na safari na Tony akarudi kule kwenye gari. Maana kwake safari tayari imeshakuwa ngumu. Vitisho tu kila ambapo anapiga hatua. Akaona Basi ngoja tu nirudi nyumbani, kwani kula samaki na ubwabwa lazima. John tayari ameshafika kwenye mto ambao unamilikiwa na majini na kashaanza kuziparalyze samaki kwa raha zake peke yake. Anavua ile migege migege mikubwa mikubwa. Anasema akifika nyumbani anapika magege wawili alafu nyanya na unga kilita 10. Anataka mchuzi uwe mzito. Mara ndoano ikawa inavutwa mpaka John anazidiwa nguvu. Samaki ambaye amenasa saizi atakuwa ni mkubwa kama nyangumi. Jamaa akazidiwa nguvu, ndoano ikaenda. Hiyo hapo ndoano ambayo imeenda sio kwamba imevutwa na samaki, bali John alikuwa amejichanganya kuweza kulivua jini. Alikasirika na kulani vibaya baada ya kuona ndoano yake imeenda. Ili anapiga jicho upande wa pili, anamuona mwanamke mmoja hivyo ajabu ajabu akiwa anamtazama. Mwanamke huyo hapa mkononi mwake kabebelea mdoli ambao mara ya kwanza kakake aliokota na kuutupa. Mara mwanamke akatokomea msituni. Ghafla tu John akaanza kushangaa kuona maji yote yametapakaa damu, yakiwa anakuja na samaki ambao tayari wamesha adedi. Alishtuka sana na kuanza kuongea peke yake kama mweo. Majini tayari ameshaanza kumuinda John kwa raha zake peke yake. Mara akaanza kusikia zile pale sauti za minong'ono ambazo kaka yake naye alikuwa anazisikia mara ya kwanza. Ujasiri wote umeshamuisha, sasa anaanza kukimbia tu kujiepusha na balaa. Anatokezea barabarani, anashangaa kuona ile pale gari yao bado yuko pale pale. Anajiuliza inakuwaje bado gari iko hapo na wakati kakake tayari alishampatia funguo linao nyumbani. Akahisi labda inawezekana kakake yuko maeneo haya haya wala sio mbali. Akaanza kuita Tony! Tony! Uko wapi? Hebu fanya haraka tuondoke huku, mambo tayari yameshaharibika. Anafungua ile hapa la kuwekea samaki ili aweke samaki, anashangaa kukuta mkono wa kakake upo ndani. Anashindwa kuamini kama kakake tayari ameshaenda na maji. Yaani tayari ameshadedeshwa na majini. Mara Hamadi macho kwa macho wanaonana jini. Jini liapa liko mbele ya macho yake. Nini afanye? Hii ni hatari. Jini tayari limeshaamua kakake na sasa linataka limalizane na yeye. Alafu linamwaga tu udenda, limechoka kula samaki, sasa linataka lile nyama ya binadamu. Akabaki tu ametoa macho, amini kiapa ambacho anakiona kwa macho yake. Jini likamrukia John na kumtoa uhai. Na wapo ndo kwa mwisho kabisa wa maisha ya John, lakini pia maisha ya kakake Tony. Lakini pia ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa.